Aheshimu mamangu, na mimi niliyemwoa Pastor Sarah niheshimu mamake Pastor Sarah. Kama sio huyo mama, Pastor Sarah hangekuwa mwanamke mzuri. Ni huyo mama akamfanya mke wangu kuwa mtu mzuri. Mkiingia kwa ndoa, nyinyi wanaume wenzangu, hao wazazi mnaowaona ni wachawi hawafai, wamewazaa na wameteseka nanyi mpaka ukawa mwanajeshi. Leo mama anakufa bila kumwambia mama, nisamehe, nilikuchukulia vibaya. Ndugu, tafuta madhabahu ikusamehe, la sivyo utakunywa machozi ya mama. Umenishinda na umri, lakini nimekupa maneno ya kiungu. Usiwahi fikiria mke wako ni dhahabu kuliko mamako. Huyo mke wako alikunyonyesha wewe?
Hapana.
Anajua jinsi ulivyomsumbua mama tangia siku ya kwanza mpaka ukawa mtu?
Hapana.
Vile mama aliteseka na wewe mpaka upate kazi uitwe jeshi. Mama ni mama, atabaki mama. Anayekuja aje na aende, lakini yule aliyenizaa ni bora. Mama. Mama anatembea na mtoto mgongoni akiuza mboga ya leo ya leo, mtoto apate kitabu kimoja hivi. Mama atapeana chakula kwa mtoto na mama hali na analia machozi mpaka mtoto wake ashibe, sababu chakula hakitoshi. Mama ni mama, mama atabaki kuwa mama. Mama, chana mama. Nyinyi wadada mlioolewa, mtadanganya mabwana zenu kwamba mama zao ni wachawi. Mtakuja kukunywa machozi ya wazazi hao wakifa. Na nyinyi wandugu mliowaoa wadada, mnawapiga hao wadada mkiwatukana na majina ya wazazi wao, wa mama waliowazaa. Hakuna mtu aliye bora kuliko wengine. Wazazi wapewe heshima yao na ofisi yao ya wazazi isiwahi guzwa tena.